بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال سبحانه: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Suratul Baqara aya nambari 146 na 147. Bado aya hizi ni mtiririko wa kuzungumzia kadhia nzima ya kubadilishwa kwa qibla, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuweka msisitizo kuhusiana na suala hili, na kwamba ukaidi walioufanya Mayahudi na Manasara ni jambo walilolidhamiria na kulikusudia. Hawakukaidi wala hawakukejeli amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga, bali wanautambua ukweli wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwa mantiki hiyo wanatambua kwamba kila anachokielekeza, anachokifundisha, anachokiamrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni cha haki na ni cha sawa. Yaqulu subhana alladhina atainahumul kitab, hakika wale ambao tumewapa kitabu. Na wanaokusudiwa hapa ni wasomi katika makundi hayo, wasomi katika Mayahudi na wasomi katika Manasara, kwa sababu si Mayahudi wote wala si Manasara wote wanaovijua vitabu vyao vizuri. Ukija kwa Mayahudi, al-ahbar ndio ambao wanajua vizuri Taurat, na ukija kwa Manasara vile vile wale walioikalia Injili ndio ambao wanaijua vizuri. Alladhina atainahumul kitaba, hakika wale ambao tumewapa kitabu, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vizuri kama wanavyowatambua na kuwajua watoto wao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun, na kwa hakika kuna kundi miongoni mwao linaificha haki ile hali wanatambua. Alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin, hii ni haki itokayo kwa Mola wako, basi usiwe katika wale ambao wameitilia mashaka haki hiyo. Hii ndiyo tafsiri ya hizi aya mbili kwa mukhtasari. Sasa ni yapi akina walioyasema wanachuoni katika kuelezea kwa undani zaidi yaliyobebwa na hizi aya mbili? Alladhina atainahumul kitab, tumeeleza kwamba wanaokusudiwa wale waliopewa kitabu ni wasomi katika hizi jamii mbili za Mayahudi na Manasara. Hawa waliopewa kitabu yaarifunahu, wanamtambua vizuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au wanatambua vizuri suala hili la kubadilishwa kwa qibla. Kwa hiyo ahlul ilmi, wanachuoni wamekhtalifiana aina marji'u dhamiri fil aya, hii dhamiri ambayo ni ha yaarifunahu, hii ha inarudi wapi? Wakasema baadhi ya ahlul ilmi innahu aidun ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ha inarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaarifunahu ay yaarifuna rasulallah ma'rifatan jaliya, kwa maana wale waliopewa kitabu wanamjua vizuri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao, wakiwa wana uwezo wa kutofautisha kati ya watoto wao na watoto wa wenzao, na hata watoto wao wakichanganyika na watoto wengine hawashindwi kuwatambua watoto wao kwenye mchanganyiko huo mkubwa. Maarifa haya walionayo ya kuwatambua watoto wao wanayo mfano wake ya kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Waqala ba'dhu ahli alilmi, lakini baadhi ya wafasiri wamesema ad-dhamir fi qawlihi ya'rifunahu raji'un ila amri al-qibla, dhamiri kwenye maneno ya Allah ya'rifunahu, dhamiri hii inarudi kwenye suala zima la kubadilishwa kwa qibla. Kwa maana alladhina atainahumul kitab, hakika wale tuliowapa kitabu wasomi, ya'rifunahu, wanatambua suala hili la kubadilishwa qibla, ukweli wake, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Hawapati tabu kuwatambua watoto wao jinsi wanavyowajua. Vile vile suala la kubadilishwa qibla si suala ambalo linawapa tabu, liko wazi, vile vile wanalitambua. Lakini wengi katika wanachuoni wameipa nguvu kauli inayosema kwamba ad-dhamir yarji ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhamiri kwenye neno yaarifunahu inarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alimamu Razi ni miongoni mwa wale ambao wameipa nguvu kauli hiyo. Anasema wa'lam anna alqawla alawwal aula min wujuh, natambua kwamba kauli ya kwanza inayosema kwamba dhamiri inarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kauli hii ina nguvu zaidi kwa namna mbalimbali. Ahaduha, miongoni mwa vitu ambavyo vinaipa nguvu kauli hii, anna dhamira inma yarji'u ila madhkurin sabiq. Siku zote katika lugha ya Kiarabu dhamiri hurudi kwa kile kilichotajwa hapo nyuma. Qala wa aqrabu almadhkurat, na vitu vya karibu vilivyotajwa ni alilmu, ni elimu aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na elimu inayokusudiwa anasema ni elimu ya utume, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Qala wal muradu bidhalika al-ilm an-nubuwa, na muradi wa elimu hiyo ni elimu ya utume aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fakaannahu ta'ala qal, hivyo ni kama vile Allah amesema, innahum ya'rifuna dhalika al-ilm kama ya'rifuna abna'ahum, hakika Mayahudi na wale waliopewa kitabu wanaitambua hiyo elimu, elimu ya utume, na kwamba wewe ni mtume wa haki kama wanavyowatambua watoto wao. Qala wa amma amru alqibla fama taqaddama dhikruhu albatta, lakini masala ya qibla hayajatangulia kwenye hizi aya za karibu. Na anasema hoja ya pili kwamba mkusudiwa hapa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anna Allah ta'ala ma akhbara fi alqur'ani anna amra tahwil alqibla madhkurun fi at-taurat wal-injil. Allah hajatueleza ndani ya Qur'ani wazi wazi kwamba suala la kubadilishwa kwa qibla limetajwa labda ndani ya Taurat na ndani ya Injil. Wa akhbara fihi anna nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam madhkuratun fi at-Taurat wal-Injil, lakini Allah ametueleza wazi kwamba habari za utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zimetajwa ndani ya Taurat na zimetajwa ndani ya Injil. Fakana sarfu hadhihi alma'rifa ila amri an-nubuwati aula, hivyo basi maarifa haya walionayo Mayahudi sawa na maarifa ya watoto wao kuelekezwa kwenye masala ya utume ni aula zaidi kuliko kuelekezwa kwenye masala ya qibla. Anasema hoja ya tatu, anna almu'jizat la tadullu awwala dalalatiha illa ala sidqi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Siku zote miujiza, kitu cha kwanza ambacho miujiza inaonyesha ni ukweli wa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukweli wake ukithibiti, mengine yote yatathibiti yale yaliyoambatana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahu a'lam, lakini dhahiri inaonekana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mkusudiwa zaidi kwenye hii dhamiri kuliko suala zima la kubadilishwa kwa qibla. Na kama alivyosema katika hoja yake ya tatu al-Imam Razi, ikiwa mkusudiwa ni mtume, hilo la qibla vile vile pia litaingia, kwa sababu aliyelifundisha na aliyekuja nalo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini ukiangalia vile vile mtiririko wa hoja, Bwana Mtume kaelezewa ndani ya Taurat kama tulivyoelezewa ndani ya Qur'ani kwamba habari za mtume zipo ndani ya Taurat na zipo ndani ya Injili. Kwa hiyo kusema kwamba Mayahudi na Manaswara wanamjua zaidi mtume kuna nguvu kuliko kulijua suala la kubadilishwa kwa qibla. Miongoni mwa aya mathalan zilizotaja habari za Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam kwamba zimo ndani ya Taurat na ndani ya Injil. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba mtume habari zake zimetajwa ndani ya Taurat na zimetajwa ndani ya Injil. Na aya mwisho katika suratu Al-Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurat. Hii ndio sifa yao ndani ya Taurat, Muhammad na wafuasi wake. Wa mathaluhum fil injili, na mfano wao na sifa zao katika Injil, kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi. Ashahid ni kwamba habari za mtume kama mtume na kile anachokitangaza na wafuasi wake ziko ndani ya Taurat na ziko ndani ya Injil. Kwa hiyo Allah anaposema alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, yaarifunahu, wanamjua vizuri huyu mtume Muhammad, kwa kuwa habari zake zipo ndani ya Taurat, na Allah ametuthibitishia hilo kwenye zaidi ya aya moja ndani ya Qur'ani kwamba habari za huyu mtume ziko ndani ya Taurat na ziko ndani ya Injili. Kwa hiyo inaonekana kauli yenye nguvu ni kuwa dhamiri inarudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, Mayahudi na Manasara, yaarifunahu, wanamjua vizuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama yaarifuna abnaahum, ay kama yaarifu ahaduhum ibnahu lam tiraa wala shak, kama ambavyo mmoja wao anaweza kumtambua mwanawe pasi na kuwa na mashaka, pasi na kuwa na wasiwasi. Qala fi tashil, amesema mtunzi wa kitabu cha At-Tashil, kama yaarifuna abnaahum, maana ya maneno ya Allah kama wanavyowatambua watoto wao, anasema mubalaghatun fi wasfi al-ma'rifa. Allah anaeleza kwamba huu utambuzi wanaomtambua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni utambuzi wa hali ya juu sana, mpaka akaushabihisha na utambuzi wao kwa watoto wao. Ndio maana inasimuliwa kwamba Abdullah ibn Salam aliwahi kuulizwa kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Abdullah ibn Salam huyu kabla ya kuingia katika Uislamu alikuwa Myahudi na ni msomi mzuri katika Uyahudi. Akaulizwa kuhusiana na ujuzi wake wa kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa yale yaliyokuja ndani ya Taurat. Akasema, ana a'lamu bihi minni bibni, mimi namjua zaidi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kushinda ninavyomjua mwanangu. Qila walima, akaulizwa kwa nini? Akasema, lianni lastu ashukku fi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu nabii, mimi sina shaka juu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba yeye ni nabii. Wa amma waladi, ama mwanangu, fala'alla walidatuhu khanat, huenda mama yake amenizunguka, sijui, huenda mama yake mkazaa na mtu mwingine, mwisho akanambia huyu mwanao, mimi nitakubali tu. Manake baba wa mtoto anayemjua zaidi ni nani? Ni mama. Na inawezekana wewe unalea watoto kumbe umepewa tu ule, siku mnakuja kuvutana ndio unaambiwa hata watoto pia sio wako. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Salam, mimi kwa wanangu nina mashaka, ni siri ya mama yao. Na ndio maana wako baadhi ya Waarabu waliojipiga vifua, lakini mwisho Allah akawadhalilisha kwamba wewe unajitutumua bure, wewe mwenyewe mtoto wa zinaa. Mtu ashakuwa mtu mzima hajui kwamba yeye mtoto wa zinaa. Utullin ba'da dhalika zanim. Huyu bwana akakasirika, akaenda kwa mama yake, mama, leo utaniambia kuna maneno yameteremshwa kwa Muhammad kwamba mimi mtoto wa zinaa. Mimi kweli mtoto wa zinaa mimi? Hebu niambie ukweli ukoje mama? Akamwambia ndio, wewe wa zinaa kweli, kierere chako hiki, wengenyamaza ingejulikanaje? Lakini umempiga vita mtume, siri zimefichuka. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Salam kuhusiana na mtume, mimi sina shaka, sababu utume huu hauhongwi kwamba kahongwa la mtu au kapendelewa, unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema fi tashil mubalagha fi wasfi al-ma'rifa, hiki ni kilele katika kuyasifu yale maarifa waliokuwa nayo Mayahudi kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa innama kanu ya'rifunahu kama ma'rifatihim abna'ahum, na hakika walikuwa wanamjua kama wanavyowajua watoto wao, lima jaa fi kutubihim min albisharati bihi wa dhikri sifatihi wa kamali dinihi wa fadilati ummatihi, kwa yale ambayo yamekuja ndani ya vitabu vyao yanayombashiria Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kutaja sifa zake na ukamilifu wa dini yake na fadhila na ubora wa umma wake. Kisha Shekhe akataja aya ambayo nimetangulia kuisoma, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, habari zake zimeandikwa ndani ya Taurati na Injili. Na katika sifa zake, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, anawaamrisha mema na anawakataza maovu. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, anawahalalishia mambo mazuri na kuwaharamishia mambo mabaya. Wa yata'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim, na anawaondoshea uzito na vikwazo walivyokuwa wamewekewa. Taban Mayahudi na Manasara walikuwa na uzito na vikwazo vingi katika dini kwa jeuri zile walizokuwa nazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ya halali kwa adhabu Allah akawaharamishia, na kuna baadhi ya vitu walikuwa wamewekewa uzito kwa sababu ule uzito walikuwa wanautafuta wenyewe. Lakini katika sifa za mtume wetu huyu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amekuja kuondoa uzito katika mambo mingi tunayafanya kwa wepesi, na wale ahlul kitaba ambao dawa itawaingia na wakaamua kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ule uzito waliokuwa nao vile vile utawaondokea. Qala fa in qila, ikiwa pataulizwa, lima khussa al-abna'u bidhikri, kwa nini hapa wamehusishwa watoto wa kiume kwa utajo? Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, al-ibn ni mtoto wa kiume. Qila, patajibiwa hivi, lianna adh-dhukura a'rafu wa ashharu wa hum bisuhbati al-aba'i alzamu wa biqulubihim alsaqu. Wametajwa watoto wa kiume kwa sababu siku zote watoto wa kiume ndio watoto ambao wanatambulika na ndio watoto ambao wanakuwa mashuhuri kuliko watoto wa kike. Inawezekana mtu anaitwa baba fulani kwa jina la mtoto wa kike, lakini huyo mtoto hajulikani, sababu sehemu ya mtoto wa kike ni ndio ile ile sehemu ya mwanamke. Mtoto wa kike mara nyingi anakuwa ndani ya nyumba kama ambavyo mwanamke mama vile vile anakuwa ndani ya nyumba, lakini mtoto wa kiume anafuata nyayo za babie. Baba mara nyingi shughuli zake ni nje ya nyumba, kwa hiyo hata watoto wa kiume wanasuhubiana na baba zao, kwa hiyo wanajulikana zaidi kuliko watoto wa kike, na mara nyingi wanasuhubiana zaidi na baba zao kuliko watoto wa kike. Na baba mara nyingi moyo wake umemganda mtoto wake wa kiume kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume anaonekana ni kama vile nuru katika nyumba au kama vile tunu katika nyumba. Mzazi hususan wa kiume anamjali zaidi kuliko anavyowajali watoto wa kike, na wengine wanaona kama hana mtoto wa kiume ni kama vile hana mtoto. Na inawezekana mtu ana watoto 9, 8 wa kike, mmoja wa kiume, lakini akajiona ana bahati kwa kuwa na huyu mmoja tu, mmoja wa kiume. Ni tabia za kishirikina shirikina za kikuraishi kuraishi, lakini ni kama vile watu wameumbwa na maumbile haya, wanawapenda zaidi watoto wa kiume kushinda wanavyowapenda watoto wa kike, na hizo future zao wanazozifikiria wameziweka zaidi kwa watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo Allah kataja hapa watoto wa kiume kwa maksudi, sababu ni watoto ambao wanasuhubiana sana na wazazi wao, ni watoto ambao wazazi wa kiume wanawapenda mno kuliko wanavyowapenda watoto wa kike. Ndio maana Allah akawahusisha kwa utajo. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaq, na hakika pamoja na maarifa yote haya walionayo, lipo kundi katika ahlul kitab wanaificha hii haki. Haki ipi hiyo? Haki walioitambua kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa sifa zake zilizokuja ndani ya vitabu vyao. Yapo baadhi ya makundi katika Mayahudi na Manasara wanaificha haki kuhusiana na suala zima la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa Allah amesema wa inna fariqan minhum, na hakika makundi miongoni mwao, ina maana wapo wanaoficha haki na wapo ambao haki hawaifichi.
Wanaeleza kabisa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa kweli, ana haki ya kufuatwa, ana haki ya kuwa kiongozi. Na miongoni mwa hawa ambao hawafichi haki ni kama yule Bahira Rahib, Mnasara yule ambaye kwa mara ya kwanza alimuona Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa bado ni bwana mdogo, kabla hajapewa utume, lakini alikuwa tayari Mtume alayhi salatu wasalam anazo alama za utume, ikiwemo yani ule muhuri ulioko juu ya mgongo, kilikuwa ni kitu kimeinuka kidogo kama yai la kuku au kama yai la njiwa nyuma huku kwenye mgongo. Lakini aliona pia baadhi ya vitu katika ule msafara ambavyo aliamini hapa kutakuwa na mtu ambaye si wa kawaida kwa mujibu wa alivyosoma ndani ya Injili. Kwa hiyo alipobaini kwamba huyu kijana huenda akawa ndio huyo mtume na sifa zote ndani ya Injili zinaonyesha kwamba ni huyu kijana, kweli akatoa tahadhari kwamba huyu msiende naye Sham, msiende naye huko Mayahudi, wakimuona inawezekana asirudi salama, kwa sababu kitakachowakera, kwa nini mtume anatoka katika jamii ambayo si jamii yao. Kwa hiyo huyu aliitambua haki, lakini hakuificha haki, ijapokuwa hatujui huko mbeleni mtume alivyopewa utume alikuwepo ama alikuwa ameshakufa, lakini kwa kipindi hiki aliibainisha haki. Na miongoni mwa hao vile vile huyu ambaye tunamtaja sana Abdullah ibn Salam, pamoja na wengine katika Mayahudi ambao waliingia katika Uislamu. Kama sijakosea, huyu Abdullah ibn Salam kwa mara ya kwanza aliposlimu, Mayahudi hawakutarajia hilo, lakini huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wa ajabu sana, mimi ni kiongozi wao, lakini kwa mimi kuslimu watanikataa, na kama huamini hebu waite alafu waulize kuhusiana na mimi nikiwa mimi nimejificha sehemu. Kweli bwana Mtume akawaita baadhi ya Mayahudi akawauliza, mnasemaje kuhusiana na Ibn Salam huyu? Wakasema huyo msomi mkubwa, ni mtu mzuri sana, ni kijana wa mtu mzuri, tunamwamini, ni nguzo huyo katika dini yetu na itikadi yetu. Akawaambia, mnaonaje akislimu na nyinyi mtaslimu? Akasema, subutu, jinsi tunavyomjua huyu bwana hawezi kuslimu, huyu haiwezekani kuslimu. Basi yule bwana akatokezea akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akamwambia, ya Muhammad, katika watu washenzi kwenye Mayahudi huyu ni namba moja, mtu mbaya sana huyu, hakuna mtu mbaya kushinda huyu. Ndani ya dakika moja tu walikuwa wameshamsifia sifa nzuri, lakini baada ya kutangaza tauhid wakamwagia kila sifa ambayo hakuwa anastahiki kusifiwa. Kwa hiyo yapo makundi yaliyokuwa yanaificha haki kwa maksudi, lakini yako makundi ambayo yalikuwa yanaidhihirisha haki, na hawa ni wale ambao walipata taufiki wakaingia katika Uislamu. Wa inna fariqan minhum, na hakika kuna makundi miongoni mwao ahlul kitab, la yaktumuna alhaqa, kwa maksudi wanaificha haki, haki iliyokusudiwa ima ni hizo sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa tafsiri ambayo tumeipa nguvu zaidi, au haki walioificha ni kuhusiana na suala la ukweli wa mabadiliko ya qibla. Qala wa hum ya'lamun, wanaificha hiyo haki ile hali wanatambua. Wanatambua nini? Ya'lamuna anna Muhammadan ala alhaq wama hadha katamuhu, wanatambua kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na anachokisema ni kweli, lakini pamoja na hivyo huo ukweli wameukalia. Fa fi hadha tahrimu kitmi alilmi walhaq au tahrimu katmi alilmi walhaq, kuna uharamu wa kuificha elimu vile vile kuificha haki. Wa anna man fa'ala dhalika fafihi shabahun min alyahud, na kwamba yoyote ambaye atafanya hivi ataificha haki ile hali anaitambua, huyu basi moja kwa moja amejishabihisha na Mayahudi. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni Abdurrahman Sa'di anasema falalimu alayhi idharu alhaq, inampasa msomi kuitangaza na kuidhihirisha haki, watabyinuhu watazyinuhu, na kuibainisha na kuipamba pia watu waikubali, bikulli ma yaqdiru alayhi min ibaratin wa burhanin wa mithal, kwa kila uwezo alionao, kwa kutumia ibara nzuri, kuzipanga hoja zake vizuri na kutoa mifano mizuri, Haki yenyewe inapendeza, lakini mzungumzaji pia anatakiwa azidi kuipendezesha. Na mashaallah, Allah kuna watu amewajalia bana, wakizungumza vitu unahisi kabisa vinakuingia, pamoja na kuwa ni haki yenyewe iko sawa, lakini jinsi inavyowasilishwa unaona inazidi kupendeza. Na kuna watu kweli inawezekana ukaichukia haki ukaiona kinyaa. Allah atuongoze. Kuna baadhi ya mashekhe washazoea wao wakisema kama hawajatukana basi hawajisikii raha. Na kuna jamii zishazoea hivyo, zikiwaidhiwa kama hapana matusi basi wanaona kama yale mawaidha sio ya Qur'ani au sio ya Sunna, yametolewa sehemu nyingine. Lakini siku zote addaia anatakiwa atumie ibara nzuri, mifano ambayo itaeleweka, aipambe ile haki bila ya kupitiliza, ili ipendeze kwa yule ambaye anamsikiliza. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tunapozungumza kuipendezesha haki, unatakiwa vile vile ubaki kwenye misingi, usipitilize ukaingiza vitu ambavyo havipo kama wanavyofanya baadhi wengine katika kutaka kutia motisha na kuhamasisha. Mtu anaweza akatengeneza kisa ambacho hakipo, anaweza akatengeneza hadithi ambayo ni ya kubuni. Na kuna jamii ya aina hii ilikuwa maarufu wakati huo, kuna wasomi, lakini hizi jamii zipo mpaka leo. Kuna watu ni mashuhuri kwa kutoa visa. Sasa hivyo visa utatafuta chimbuko lake, miaka nenda miaka rudi, huwezi kuona viko wapi. Sasa huyu kavipata wapi mpaka sisi wengine tusivione? Inawezekana vikawa ni vya kubuni, na kama vipo vinakuwa ni dhaifu. Na siku zote upande wa visa watu wametunga tunga, yani visa ukivisikia damu inakucheza, lakini mwisho wa siku kimetoka wapi? Allahu aalam. Wakati wa Imamu Ahmad ibn Hanbal akiwa na rafiki yake Yahya ibn Ma'in, hawa ni wasomi waliobobea katika hadithi. Siku moja wako msikitini, wote wako pamoja, wakamsikia bwana mmoja Al-Qas ambaye alikuwa anapenda kusimulia visa, anatoa kisa kimoja. Lakini wakati anaelezea hicho kisa anasema, nimemsikia Ahmad ibn Hanbal, na wenyewe wapo, nimemsikia Yahya ibn Ma'in, nimemsikia fulani, mpaka akafika kwa Mtume. Mtume kasema, atakayesema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kwa kila kalima moja Allah sijui atamuumbia kitu gani katika pepo. Akazungumza vitu vingi kuhamasisha adhkari, lakini kwa hadithi dhaifu. Sasa katika wale waliowataja kuwa wamepokea hiyo hadithi ni Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in. Kweli yule jamaa akapiga soga zake, mwisho wa siku akapiga harambee. Ndivyo walivyo tangu zama hizo, watu wakachanga changa. Sasa Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in wamekaa pamoja, wakamwashiria kwamba yeye akajua hapa anaitiwa sadaka. Pap akawahi pale. Akamwambia, bana, katika hadithi yako tumesikia umemtaja Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in, na Ahmad ndio mimi na Yahya ndio huyo hapa, mbona sisi hadithi hatuijui? Akasema, nimesikia muda mrefu kwamba Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in wapumbavu sana, lakini leo ndio nimeamini. Hivi nyinyi duniani mnajiona mko peke yenu tu eh? Sasa mimi nina Yahya ibn Ma'in kama 14 na Ahmad ibn Hanbal kama 14. So nyinyi tu, nyinyi vipi bana? Washahidi aliyowakusudia ni hawa wawili, lakini yeye akajifanya mjanja zaidi. Sasa hawa wanajaribu kuipendezesha haki, lakini kwa namna zisizokuwa za haki. Kwa hiyo unatakiwa uipendezeshe kwa kutumia ibara nzuri, kuzitumia hoja na dalili mahala pake husika, na mifano unayotoa iwe mifano mizuri, usichupe mipaka ukatafuta hadithi ambazo hazijasihi kwa kutaka kuwasisimua watu. La, hili halipo. Ndio maana anasema Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala fi al-hadithi as-sahiha ghunyatun 'ani ad-da'ifa, wakati anaelezea msimamo wake katika kuzitumia hadithi dhaifu kwenye fadhailul a'mal. Sababu wako baadhi ya wanachuoni wanasema inafaa kutumia hadithi dhaifu kwenye fadhailul a'mal. Fadhailul a'mal yani unahamasisha tu katika kuelezea fadhila ya amali fulani ambayo asili yake imethibiti kwa dalili. Yani mfano imethibiti kuswali raka mbili za sunna kabla ya sala ya alfajiri na thawabu zake ni nyingi, alis kadhalika. Sasa mtu akaunda hadithi kutia tu uzito wa thawabu kwamba labda atakayeswali raka mbili kabla ya sala Ya alfajiri Allah atamwambia ingie peponi kwa mlango unaotaka, chagua idadi ya mahurul aini utakaotaka, sijifanya kitu fulani. Akatafuta dalili ambazo hazipo ili awahamasishe watu kwenye kitu ambacho kuthibiti kwake kupo. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema kama hadithi dhaifu inatumika matumizi haya kutia motisha tu, wakasema si vibaya madamu ile dalili ambayo tunatiana ama ile ibada ambayo tunatiana motisha kuifanya imethibiti kwa dalili sahihi. Sheikh Al-Albani akasema hamna hiki kitu, kama dalili sahihi ipo imetuamrisha inatosha. Ya nini tujipe tabu ya kutengeneza fadhila ambazo hatujui kama ni hizo? Lakini mwisho akasema haya maneno niliyoyataja, hadithi zilizosihi zinatosheleza, hakuna haja ya kutumia hadithi ambazo si hadithi sahihi. Na zilishapita zama wakati huo katika miji ya Baghdad kulikuwa na watu ni wataalamu mno wa kubuni hadithi. Ukienda katika fani ya hadithi kuna watu wanaitwa alwaddaun, watungaji wa hadithi. Kuna zama hawa watu walishamiri na malengo yao makubwa, wana malengo mingi, lakini miongoni mwa hayo ni kuiharibu dini, lakini miongoni mwa hayo ni kujikurubisha kwa watawala. Mara nyingine mtu anaenda kwa mtawala au mtu ambaye anahisi ana kitu, anamuona ana jambo fulani, kwa hiyo anataka amteke Kiislamu Islamu, anamtafutia hadithi moja, anamtungia. Labda mtu anafuga mbuzi mfano, wao wanafuga ng'ombe, ana zizi kubwa, anaweza akaja mtungaji wa hadithi akaangalia wale ng'ombe, kisha akatunga hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mfano Mtume kasema atakayemiliki ng'ombe zaidi ya 1000 alafu akawatolea zaka, basi atakuwa peponi na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa huyu mwenye ng'ombe inawezekana akafurahi akamwambia na wewe chukua watano. Kwa hiyo alikuwa na malengo mbalimbali, lakini miongoni mwa hayo ni kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika kipengele cha maneno ya Imamu As-Sa'di, falalimu alayhi idharu alhaq, ni juu ya msomi kuidhihirisha haki, wa tabyinuhu wa tazyinuhu, kuibainisha pamoja na kuipamba, bikulli ma yaqdiru alayhi min ibaratin wa burhanin wa mithal, kwa kila anachokiweza kwa kutumia ibara nzuri, hoja zenye nguvu na mifano inayoeleweka, wa ghairi dhalika, na anasema na njia nyingine tofauti na hizi. Qala wa ibtalu albatili wa tamyizuhu anil haqq, lakini vile vile ni juu ya msomi kuibatilisha batil na kuitofautisha na haki, wa tashyinuhu, na kuifanya ionekane mbaya, wa takbihuhu linnufusi, na kuifanya vile vile ionekane haipendezi katika nafsi, bikulli tariqin muaddin lidhalika, kwa kila njia ambayo inapelekea huko. Lakini huyu pia naye achunge vigezo na masharti, asitafute hadithi dhaifu akawatia watu fazaa kwa maneno ambayo hayapo. Kuna shekhe mmoja anapenda sana akizungumza kuzungumzia mada ya sala, uqubatu tariki sala, anwani yake kubwa hii, dhambi ya mwenye kuacha sala. Huyu shekhe akiongea nusu saa kama hadithi au aya atasoma ndani ya dakika 2 au 3, yaliyobaki yote ni Kiswahili. Sasa humo ndani ya Kiswahili utakuja kuzisikia hadithi hizo mpaka utashika kichwa, ah, kumbe ukiacha kuswali hii ndo hatari namna hii. Kweli anakufanya uogope kuacha kuswali, lakini vitu anavyovitumia kukutia huo uoga ni vitu ambavyo si vitu sahihi. Kwa hiyo kweli unatakiwa uibainishe batil na uwafanye watu wasiipende batil, lakini kwa namna ambazo si namna batil. Qala fahaula alkatimun, hawa ambao wanaificha haki, akasul amra, wameyafanya mambo kinyume nyume, fanakasat ahwaluhum, na wao hali zao pia zikawa ndivyo sivyo. Wa inna fariqan minhum, na hakika kundi miongoni mwao alyahudu wan nasara, la yaktumuna alhaqa, wanaificha haki, wa hum ya'lamun, ile hali wanatambua kwamba hichi wanachokifanya ni kuficha haki. Qala subhana alhaqqu min rabbik, tambua ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ni ile itokayo tu kwa Mola wako. Watu watasema, mwenye lake atatamka, mwenye ubavu atasema, lakini unapotakiwa kuchukua mwongozo ni kutoka kwa Allah subhana. Alhaqu min rabbik, haki ni kile ulicholetewa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa haki hizo ambazo zimekuja kutoka kwa Allah subhana ni suala zima la kubadilishwa kwa qibla. Fala takunanna minal mumtarin, hivyo basi usiwe katika wale ambao wanashaka. Fala takunanna Minashakin, usiwe katika wale ambao wanashaka. Je, mtume alikuwa na shaka juu ya chochote alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba labda hiki si haki, haki ni kile kinachosemwa na Mayahudi au haki ni kile kilichosemwa na Manasara? Huna wakfa. Hapa tunatakiwa tusimame kidogo, sababu kuna baadhi ya aya zimekuja katika mtindo sawa na huu. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, ukiwa unashaka juu ya yale tuliyokuteremshia, waulize wale waliokuwa wanakisoma kitabu kabla yako. Haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hapa Allah anamwambia usiwe na shaka, fala takunanna minal mumtarin, usiwe katika wale ambao wanashaka juu ya maelekezo na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali linakuja, je, Bwana Mtume aliwahi kutia shaka kwenye chochote katika yale aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wamesema baadhi ya wanachuoni, alkhitabu linnabii walmuradu ummatuhu. Jibu rahisi la kwanza hili, wanasema hapa anayesemeshwa ni mtume, lakini wakusudiwa ni umma wake, kwamba umma wasiwe na shaka juu ya swala hili. Watu wapige mboyoyo watakavyopiga, waseme watakavyosema, madamu hii ndiyo amri inayotoka kwa Allah, basi hii ndiyo haki. Sababu inawezekana katika wafuasi akapatikana ambaye atatia shaka, lakini kwa bwana mtume hilo haliwezekani. Kwa hiyo anasema hapa maelekezo ama mazungumzo yameelekezwa kwa mtume, lakini aliyekusudiwa moja kwa moja si mtume bali ni umma wake, kwa sababu bwana mtume kwa imani aliyokuwa nayo alishavuka hii daraja ya kuwa na shaka zamani. Yeye amefikia kilele cha imani, kila anachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala anakiamini pasi na hata chembe ya shaka. Kwa hiyo hata hii aya tuliyoisoma, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, mkusudiwa pia si mtume, wakusudiwa ni wafuasi wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika wale ambao labda watakuwa na shaka, kwa kuwa mtume alishavuka hiyo daraja. Qala al-Imam at-Tabari, al-Imam at-Tabari anatupa mukhtasari wa haya, anasema fa in qala qailun, ikiwa msemaji atasema aw kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam shakkan fi anna al-haqqa min rabbi, hivi mtume alikuwa na mashaka kwamba haki inatoka kwa Mola wake, au fi anna al-qiblata allati wajjahahu Allah ilayha haqqun min Allah hatta nuhiya 'an ash-shakk, au mtume alikuwa na shaka juu ya masala ya qibla mpaka Allah akamkataza asiwe na shaka. Qila, ikiwa pataulizwa hivi patajibiwa hivi: dhalika min alkalami alladhi tukhrijuhu alarabu makhraj alamri au an-nahyi lilmukhatabi bih walmuradu bihi ghayruhu. Hii ni staili ya matumizi ya lugha ya Kiarabu kwa Waarabu. Mara nyingine wanatumia maneno kumwelekezea mtu fulani, lakini wanayemkusudia ni mwingine. Iyyaka ani wasma'i ya jara. Kama qala jalla thanauhu, wanasema kama alivyosema Allah katika aya nyingine, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, ittaqillaha, mche Allah subhana, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala usiwatii makafiri na wanafiq. Aya hii akaitumia Ibn Jarir kama mfano kwamba hapa inaonekana anayesemeshwa ni mtume alayhi salatu wassalam, lakini mtume haya yote anayoelekezwa tayari alikuwa nayo. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe mtume mche Allah. Na mtume anasema ana akhshakum lillah wa atqakum lillah, mimi ndiye namuogopa zaidi Allah na mcha zaidi Allah. Kwa hiyo ucha Mungu alikuwa nao. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, haijawahi kutokea hata siku moja bwana mtume akawatii makafiri au akawatii wanafiki. Kwa hiyo Ibn Jariri ametumia kama mfano kwamba hapa inaonekana mazungumzo yanaelekezwa kwa mtume, lakini mkusudiwa si yeye, wakusudiwa ni umma wake. Hili ni jibu la kwanza. Jibu la pili, fala takunanna min almumtarin au fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Haya maelekezo kweli yameelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini maana yake ni ipi? Wanasema maana yake ni hii, ni sawa na kumwambia mtu, ikiwa mimi sio baba yako, ikiwa mimi sio baba yako toka. Labda mwanao kaleta tafrani fulani, ukamwambia kama mimi sio baba yako toka hapo. Je, kwa kuyasema haya unathibitisha kwamba huyu si mwanao?
Au je, kwa kuyasema haya unataka huyu mtoto athibitishe kwamba wewe sio baba yake? La, unachotaka kwako ni awe mtiifu. Wakati unayasema haya wewe ni baba na huyu unayemsemesha ni nani? Ni mtoto. Lakini ni kumuonyesha kwamba wewe unatakiwa untii zaidi, kwa sababu mimi nina nafasi ya mzazi kwako. Kwa hiyo anasema haya maneno yanafanana na haya, fala takunanna minal mumtarin. Maana yake Bwana Mtume hakuwa na shaka wala hajawahi kutokea kuingia katika shaka. Kwa hiyo hata katika maisha anayoendelea baada ya hapo hatakiwi kuingiwa na shaka katika chochote. Lakini inaonekana hii tafsiri ya kwanza ndio tafsiri ambayo kidogo imeshikilia mahala pake na inaeleweka kwa haraka. Fala takunanna minal mumtarin, kwamba hapa anayesemeshwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wakusudiwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhaqqu min rabbika, ay alhaqqu ma awhahu Allahu ilayka ya Muhammad, haki pekee ambayo unatakiwa ushikamane nayo ni ile ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takunanna minal mumtarin, hivyo usiwe katika wale ambao watakuwa na shaka zinapokuja amri za Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uzitekeleze moja kwa moja, basi nakuwa na mashaka wala kusikiliza maneno ya huyu ama maneno ya yule. Fil ayataini fawaid, tunahitimisha na faida ambazo zinapatikana ndani ya hizi aya mbili. Miongoni mwa faida ni maarifatu ahli alkitabi linnabii sallallahu alayhi wa sallam wa sidqi risalati wa anna ma jaa bihi haqqun kama ya'rifuna abna'ahum. Aya inathibitisha kwamba ahlul kitab wanamtambua vizuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wanatambua ukweli wa utume wake, na kwamba kila alichokuja nacho ni haki, na haya wanayatambua kama wanavyowatambua watoto wao ahlul kitab. Na sana sana wakusudiwa hapa ni alyahud, sababu alyahud ndio ambao wanasoma sana vitabu kuliko an-nasara. Manasara mara nyingi ni watu wa kufuata mikumbo, ndio maana Allah kawaita adh-dhallin manasara, na mayahudi akawaita al-maghdub alaihim. Hawa kawaita wamepotea na hawa wamekasirikiwa. Ijapokuwa wote wamepotea, lakini kuonyesha hawa wamekasirikiwa, kuna vitu wamefanya kwa maksudi, na hawa wamepotea labda kwa kuto kujua, kwa sababu anayejua hawezi akapotea, huyu atakuwa akajipoteza. Kwa hiyo Mayahudi wanamtambua vizuri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wale ambao wanaonekana wana uadilifu kidogo wanaweza wakamzungumza vizuri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hususan katika mambo yanayohusiana na utawala. Na wako walioandika, kuna yule bwana aliyoandika watu 100 mashuhuri. Nafikiri kitabu kiliandikwa katika lugha ya Kizungu alafu kikabadilishwa katika lugha ya Kiarabu na lugha nyingine. Watu 100 mashuhuri. Wa kwanza ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na aloandika hiki kitabu si Muislamu. Nafikiri watatu kama sijakosea ndio alimweka Isa ibn Maryam. Sijui wa pili ni nani, lakini ametaja watu wengi. Ametaja kina Isaac Newton, wale wazee wa Aljadhibia, amewataja kina Vasco da Gama pamoja na wengine, lakini number 1 alikuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ila yeye amemtaja tu kwamba huyu alikuwa ni mwanasiasa mzuri, alikuwa ni kiongozi mzuri. Hajagusia upande wa dini wala hajagusia upande wa utume, lakini amegusia upande wa utawala. Lakini mwisho wa siku huu unatosha, ni ushahidi kutoka kwa adui. Na siku zote wanasema wataalamu, alhaqu ma shahida bihi al-a'da, haki inapata nguvu pale inaposhuhudiwa ama inapotolewa ushahidi na adui kwamba hiki kweli ni haki, hata kama yeye hakikubali hakifuati, lakini anapokiri na kutoa ushahidi, basi haki hiyo inakuwa haina tena mpingaji. Lakini faida ya pili, anna min sifati ahli alkitabi katmul ilm, katika sifa za Mayahudi ni kuificha elimu. Hii ni sifa ya kale na kale kwa Mayahudi, na mpaka leo Mayahudi waliopo sifa hii bado wanayo. Na katmul ilmu maanahu ni katmul haq, kuificha elimu maana yake ni kuificha haki. Mayahudi siku zote hujaribu kuiendesha dunia vile wanavyofikiria wao, hata wakibaini kwamba wanakwenda tofauti, wako radhi waiangamize jamii, wauangamize umma, ili mradi tu wakisimamie kile ambacho wanakiamini, hata kama kinapingana na haki. Kwa hiyo katika sifa za Mayahudi ni kuificha haki Na kuificha elimu. Katika faida vile vile, ikiwa hii ni sifa ya Mayahudi, fana'lamu min hadha anna man katama alilma min hadhihi al-umma fafihi shabahun min alyahud. Tunatambua kama tulivyosema kwamba yule ambaye ataificha elimu katika umma huu, basi huyo moja kwa moja atakuwa ameishabihisha na Mayahudi. Faida ambayo tunamaliza nayo, ithbatu rububiyyati llahi azza wa jalla alkhassa lirusulihi wa awliyaihi. Aya inathibitisha uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa mitume wake na kwa vipenzi wake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawasimamia mitume wake na vipenzi wake, anaendesha mambo yao, anayajali mambo yao kiasi ya kwamba anawapa mwongozo kwamba bakini katika hili, haya ambayo yanakuja kutoka kwa watu wengine msiyasikilize. Na hii ni kuonyesha kwamba Allah anawatakia kheri mitume wake na Allah anawatakia kheri wafuasi wa mitume wake. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, hakika wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manasara wanamtambua vilivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au wanalitambua vilivyo suala la kubadilishwa kwa qibla, kama yaarifuna abnaahum, sawa na wanavyowatambua watoto wao. Hawapati shaka katika kuwatambua watoto wao, hawawezi kuwafananisha na watoto wa wengine mpaka wakashindwa kuwatambua watoto wao. Hivyo wanavyowajua watoto wao ndivyo wanavyolijua suala zima la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kwa ukaidi wao na ugumu wao na inadi yao, wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa, pamoja na hapo yapo makundi miongoni mwao ambayo yanaificha haki, wa hum ya'lamun, ile hali wanajua kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli na wanachokifanya ni tofauti na ukweli. Alhaqu min rabbika, ewe Mtume Muhammad, ikiwa huu ndio uhalisia, usiumbishwe na maneno ya watu. Tambua haki ni ile tu itokayo kwa Mola wako mlezi. Fala takunanna minal mumtarin, hivyo basi usiwe katika wale ambao watakuwa na shaka kwenye lolote. Ni maelekezo yaliyoelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini muradi wa maelekezo haya ni umma wake, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kuwa na shaka kwa lolote aliloteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.